Sasa tuna maswali yetu sisi kwa mahajawira. Sasa tunawauliza wao maswali, tunawauliza maswali mahajawira. Huyu Shaabani, huyu Abu Khatib, Abdallah Juma Makarate, Ame nani, wajikusanye wote alafu watujibu maswali haya, wakae shura ikiwezekana, kwa sababu Abdallah hawezi peke yake kujibu maswali haya, hawezi. Je, maneno ya Sheikh Yahya al-Hajuri ya kumkosoa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wasailu da'wa ni ya sawa au ni ya makosa? Yapo, wasiseme hayapo. Yapo maneno ya Hajuri, kaeka wazi, kasoma Abasa kisha akasema hadha min wasailu da'wa allati akhtaa fiha Rasulullah, si ndio?
هذا من وسائل الدعوة التي أخطأ فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم، أدبه ربه بالوحي، أدبه ربه وأنزل قرآنا يتلى في بيان تصويب هذا.
Hii ni katika njia ya dawa ambayo amekosea Mtume wa Allah. Haya maneno ni ya sawa au ni ya batil? Wakisema ni ya batil, wasimame wawaambie watu, wasisemee vichochoroni, kwa sababu nasikia sasa hivi wanaanza kubadilisha gia angani, wanachange gia angani, wakikusanyika na watu wako, sisi hatusemi hivyo bwana. Hajuri kasema na mmemtetea, mmeweka mihadhara. Maneno haya waambieni watu, ni ya batili au ni ya haki? Kama ni ya batili, simameni muambie watu kwamba Hajuri amekosea, Mtume wa Allah hakukosea katika wasailu da'wa. Umeelewana? Ikiwa amekosea, basi watangazieni watu, na ikiwa Hajuri hajakosea, tunaomba mtupe salaf kwenye maneno hayo ya Hajuri. Hajuri si wa kwanza kuielezea suratu Abasa, si ndio? Hajuri kuna miaka zaidi ya 1400 na kabla ya Hajuri, yote maulama wameelezea Abasa, imesomeshwa kila kitu, Qur'ani yote imesomeshwa hii. Watuletee wapi wa maulama wamesema Mtume wa Allah amekosea katika wasailu da'wa, kwa dalili ni Abasa watawalla anjaahu al-a'ma. Watuletee tafsiri zipo. Maneno yetu ni kama ya Sheikh Rabi anapowaambia watu wa ahawa na bid'i, bainana wa bainakumul kutub, bainana wa bainakumus salaf. Wallahi hapa unawavunja mgongo watu mahizbia wote, mahizbiyun na watu wa ahawa wote hawana salaf. Nikamwambia mkikosa salaf, basi salafu wenu nyinyi ni sheitani. Ikiwa mmekosa salaf katika maulama wa ahlus sunna kumkosoa mtume kwenye dawa ila Allah, ukisema kwenye dawa nakwambia hatujamkosoa kwenye dawa, tumemkosoa kwenye wasailu dawa. Naam, ikiwa hamna salaf kwenye kumkosoa mtume kwenye wasailu dawa, salafu wenu ni sheitani, salafu wenu nyinyi ni sheitani. Haya, kwa sababu sisi tuna ijmaa katika jambo la Mtume sallama kusema kwamba mtume hakosei kwenye dawa, ima kwenye wasaili au kwenye usulubu. Niliwasomea hapa ijmaa za maulama, ajmaa almuslimuna qatiba, maneno ya Ibn Baz rahimahullah, si ndio? Wameafikiana maulama wote kwamba mitume wa Allah kwenye jambo la albalagh watabligh, kwenye dawa, ima ni wasaili, ima ni usulubu, ita utakavyoita, maadamu ni dawa ila Allah, mitume hawakosei. Tumewasomea watu fatawa hizo, warudi wasikilize sauti zetu, na hatubadiliki, hatubadilishi. Alafu swali lingine, swali kwa mahajawira, mbona mlikuwa hamuwasomei watu ile fatwa ya Sheikh Fauzani? Ha? Mlikuwa mna siri gani bwana? Mbona mlikuwa muwasomei watu kwamba mwenye kumkosoa Mtume salama kwenye dawa yartadu anil Islam? Mbona mlikuwa hamuwasomei watu?
الرجل يقول أن يخطئ النبي صلى الله عليه وسلم في الدعوة إلى الله في قصة عبس وتولى. هذا يكفر، يرتد على الإسلام. نعم، يرتد على الإسلام.
Baada ya sisi kusoma ndo mmeanza kuanza kusherehesha. Ya nini mlikuwa mnaficha hizi fatawa? Mnawaficha watu kumtetea Hajuri kwa sababu ni fatwa za kukata, hazina kona kona. Sheikh Fauzani kaulizwa kanyosha, si ndio? Hakupindisha Sheikh hafidhahullah ta'ala, walikuwa hawasomei watu. Alafu pia tunawaambia mahajawira watuletee hizo fatawa zinazomuunga mkono Hajuri, lakini wakati wanazisoma hizo fatwa wakumbuke Hajuri amekosea sehemu gani. Umeelewana? Tunawaambia mahajawira waleteni watu ambazo wanasema kuna fatwa nyingi. Bakaratesi kwa anasema nikileta hapa inajaa hapa. Ha? Waleteni mwasomee watu. Waleteni watu mwasomee. Alafu muwaoneshe ni wapi hao maulama wamesema kama Hajuri. Alafu muwasikilizishe fatwa ya Hajuri na muwasomee maneno ya hao wanachuoni. Alafu muwaulize watu, kwani kuna tofauti gani hapa? Ninakusudia Hayo maneno ya hao maulama yaseme kama alivyosema Hajuri. Mtume sallama hadha min wasailu da'wa, hata asiposema hadha, akisema dhalika, akisema tilka, vyovyote vile, lakini maulama hao waafikiane na Hajuri kwamba mtume wa Allah amekosea katika wasailu da'wa. Hapo watuletee fatwa Ibn Taymiyyah, watuletee fatwa Lajna Daima. Mimi nawaambia hawana. Ikiwa wana miaka 45 30, tunaongezea 30 nyingine. Wallahi hawaleti, hawaleti, hawana. Wanamkosoa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ujinga, alafu wasirudi kimya kimya, wasibadilishe fatawa kimya kimya kama walivyotangaza. Wakirudi pia watangaze maneno hayo, jamani, tumerudi, Mtume wa Allah hakosei kwenye wasailu dawa, Hajuri alikosea. Waseme maneno hayo msikitini kwa spika kama hivi, kwa sababu mihadhara ya kumkosoa mtume kwenye wasailu dawa na kumtetea Yahya al-Hajuri wameiweka kwa spika, si ndio? Watu Boma Ng'ombe wamesikia, na sisi ndo tukasimama kumtetea mtume sallallahu alaihi wasallam. Watuletee hizo fatawa za maulama wa ahlus sunnah wal jamaa, wasituletee fatawa za Qaradawi. Tunataka fatawa za maulama wa ahlus sunnah wal jamaa zenye kumkosoa mtume katika da'wa ila Allah, au watuletee tafsiri yoyote ya Qur'an, yoyote tu, yoyote tu ya Qur'an, hata tarjama ya Sheikh Abdullah Saleh Farsi pia watuletee wapi mtume amekosea kwenye da'wa ila Allah, watuletee tu, au kwenye wasailu da'wa, basi wasila, ijtihadi, hivyo mtakavyoita, watuletee. Alafu huyu Abu Khatibu huyu, hebu atutafsirie wasailu da'wa. Huenda na yeye akaja kutuletea taarifa za makarate. Hebu atuletee taarifa ya wasailu da'wa kwanza. Hebu atutafsirie, kwani wasailu da'wa wewe Khatibu unaelewa nini? Abu Khatib Shaaban, wasailu da'wa nini? Na hiyo tablighi ni nini? Na je, mtu akimkosoa Mtume sallallahu alaihi wasallama kwenye wasailu da'wa hajamkosoa kwenye tablighi? Ha? Kiswahili chake ni hivi. Ngoja tuzungumze Kiswahili. Unajua wallahi ni vizuri kuzungumza na watu bima yaarifun, bima yaaqilun, kwa mambo wanayoyaelewa, si ndio? Tablighi maana yake ni kufikisha. Ndio maana ya tablighi, kufikisha. Wasailu da'wa ni njia ya kufikisha. Hajuri amemkosoa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye njia ya kufikisha. Alafu mahajawira wanasema Hajuri hajamkosoa Mtume kwenye kufikisha bwana. Mmewaelewa wa jamaa? Amemkosoa kwenye wasaili tu. Kwenye kufikisha ndani yake kuna wasaili, kuna uslub. Unafahamu eh? Kuna wasaili ndani ya tablighi hiyo. Kuna wasaili albalagh, kuna uslub. Umeelewana eh? Kuna vitu vingine vingi ndani yake. Sasa wewe unamkosoa Mtume kwenye wasailu dawa, alafu unasema hujamkosoa Mtume kwenye tablighi. Sawa, twende na akili yako hivyo hivyo. Tunaomba salaf aliyemkosoa Mtume kwenye wasailu dawa. Ha? Na kwenye hiyo tablighi hiyo. Ni tablighi tunasema hamna. Sasa tunataka kwenye hiyo wasailu dawa wapi? Alafu atutofautishie. Hebu atupe tofauti baina ya tabligh na wasailu tabligh. Tabligh na njia za kufikisha. Sio kwamba hatujui, tunajua. Hebu tupe tofauti. Alafu baada ya kutupa tofauti utueleze usahihi wa Sheikh Yahya al-Hajuri kumkosoa Mtume sallama kwenye wasailu dawa. Yaani ukimaliza kutupa tofauti yake utueleze wapi pana usahihi wa Sheikh Yahya al-Hajuri kumkosoa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hiyo wasailu dawa ambayo sio tablighi unayosema wewe. Usahihi uko wapi? Nani amehalalisha uharamia huo wa kumkosoa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ukiwahoji maswali kama haya ndo wanaanza kuwa wakali sasa. Wanaanza kuwa wakali. Wanazungumza maneno machafu, wanazungumza maneno ya kipumbavu, maneno ya kijinga. Unawahoji maswali ya kielimu, maswali ya akili kabisa, maswali ambayo wanaulizwa na wanafunzi wao wanakosa majibu. Haya wamekosa majibu haya mahajawira hawana majibu. Wanaanza kuongea maneno machafu kututani sisi. Sasa sisi nyie tukaneni, watukane, lakini sisi tunasimama kwenye nukta ya msingi. Alafu tunawaambia mashehe zenu wanyamazisheni hawa wapumbavu wenu, kama anavyosema mshairi, Abani Hanifata ahkimu sufahaakum inni akhafu alaykum an aghdaba. Abani Hanifata innani in ahjukum. Abani Hanifata innani in ahjukum. Naambia mashehe wao wanyamazishe wapumbavu wao, wawanyamazishe, wasimkosee adabu Mtume sallallahu kwa maneno ya kifedhuli. Ukimsikiliza huyu anaongea maneno ya kifedhuli, ukasirike yani. Ukishakasirika utoke kwenye pointi. Sasa sisi kabla ya kukasirika, kwanza sisi si wepesi kukasirika. Tunawaambia tu kweli. Sisi ni walimu. Kwa hiyo hata hawa wakizungumza maneno ya kifedhuli kama hayo, sisi tunawaelewesha. Tutaendelea kuwaelewesha hivyo hivyo. Na tutawataka ushahidi na baina kwa tuhuma zao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ikiwa hawatoleta, basi tunawaambia rudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Acheni mambo hayo, acheni kauli hizi mbaya, achaneni na Yahya al-Hajuri kapinda, maulama wamemtahadharisha, anamkosoa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye da'wa ila Allah, achaneni naye huyu. Ndio maneno yetu tunawaambia. Fa in lam yastajibu lak fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum wa man adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah inna Allaha la yahdi alqawma adh-dhalimin. Ikiwa hawaitikii, basi hawa wanafuata matamanio yao. Ni nani aliyopotea zaidi kuliko mwenye kufuata matamanio yake? Huwezi kumuongoza mtu huyo, tayari yeye matamanio yake ndio anampelekea huko. Jamani, hili ni kosa, si kosa, ndio ile anzun wa intara. Jamani, huyu kunguru huyu, mbuzi huyo, mara akaruka, ni mbuzi hata akiruka. Sasa si sawa. Haya ni makosa, si makosa. Leteni dalili, hamna. Sasa hamna dalili vipi? Si kosa tu. Sasa hivyo ubishi wa namna hiyo sisi hatuwezi. Hili ni kosa kusema mtume wa Allah amekosea katika wasailu da'wa, ni kosa. Umekhalifu Qur'ani, umekhalifu sunna, umekhalifu ijma'ul umma. Umeelewana? Umekhalifu vyote hivyo. Anakwambia sio kosa. Leta salaf, bainana wa bainakum salaf, baina yetu sisi na nyinyi ni salaf. Leteni salaf kwenye kauli yenu. Hamna, bado unazunguka tu. Sasa sisi tunawaelekezea hawa waumini hawa maawamu, hawa mashehe zenu hawa wa kihajawira, wana yao wanaoyachunga kwenye batili yao. Lakini nyinyi rudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, msimkosoe mtume wenu kwa maneno ya watu wapumbavu hao. Msimkosoe mtume wenu, msimkosoe mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maneno yao, hayana kima wala hujja. Na sisi tunawataka dalili kwa yale kama Allah alivyowaambia manasara na washirikun, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, si ndio? Nabiuni biilmin in kuntum sadiqin, hebu tuambieni kwa ilmu ikiwa nyinyi ni wa kweli. Alilmu qala Allah wa qala rasuluhu qala as-sahaba, hiyo ndio ilmu. Qala Allah, qala ar-rasul, qala salaf, khalas, mnayo, ipo, leta. Kwa hiyo huyu jamaa huyu aliyosema kuna fatawa ya Lajna Daima, tunamuomba alete.
Kama kutakuwa kuna haja mimi nikakunukulia vizuri kauli za Sheikh Islam Ibn Taymiyyah na kauli nyingi sana akizungumzia masuala haya. Kadhalika hata kauli hii ya Lajna, hii kauli ya Lajna ningeenda kuichukua kama nitafika nyumbani nikachukua kwenye maktaba nikusomee ilivyokuwa wazi vizuri alivyozungumzia kuhusiana na masala ya manabii wa Allah tabaraka wa taala katika khata au Mtume sallallahu alayhi wasallam kukosea katika wasail dawa, Mtume sallallahu alayhi wasallam kukosea katika wasail dawa, Mtume sallallahu alayhi wasallam kukosea katika wasail dawa.
Alisema yuko njiani, akifika nyumbani maktaba yake ipo, atusomee fatawa ya Lajna Daima waliosema naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anakosea katika wasailu da'wa, dalili ni abasa watawalla anjaahu al-a'ma. Watuletee yeye Abdallah Juma, wote tunawapa miaka, tuongezee hata miaka 100, watafute watuletee, wasome kwa watu fatwa hizo ikiwa ni wakweli. Lakini ikiwa hawatofanya, fattaqun nara allati waquduha an-nas wal hijara, kwa sababu hii ni dini. Maana hawa jamaa wanafanya kama vile ushindani, haiwezekani bwana jamaa tu. Sasa Allahu musta'an. Hii ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dini ya Allah inatetewa kwa hujja na dalili. Ikiwa hamtoleta, basi ogopeni moto wa Allah.
Fa in lam taf'alu, Allah aliwaambia makufara, nyinyi mnasema Qur'ani si maneno ya Allah, si haki hii, leteni mfano wake. Ikiwa hamtoleta, Allah akasema na hawatoleta. Hawezi watu kuleta mfano wa Qur'ani. Na sisi tunawaambia mahajawira, hamwezi kuleta salaf kwenye kauli yenu, walan taf'alu, na hamtofanya. Sasa kinachofuata nini? Fattaqun nara allati waquduha an-nas wal hijara, uogopeni moto wa Allah ambao kuni zake ni watu na mawe. Mnawapoteza watu. Maneno haya mnawapoteza watu. Msichanganye baina ya haki na batili, malengo ni kupoteza watu. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi tunasimama kwenye hoja yetu ile ile. Leo nimelazimika kuzungumza kwa sababu ya baada ya kupata sauti hii. Alafu nikasikiliza daima, ni kanuni yangu, ninasikiliza hoja wanazotoa. Je, wana hoja? Leta, nasikiliza, hamna. Hakuna hoja, ni maneno tu. Siwasingizie hawa jamaa. Hawa jamaa ni wajinga kweli kweli. Wallahi ni wajinga. Sijawahi kuona watu wajinga kama hawa. Unajua maneno kama haya mimi nawasikilizisha kwa sababu kuna watu wanahisi tunawasingizia hawa jamaa. Wallahi kuna watu wanasema haiwezekani bwana Muislamu akasema. Sasa hawa wanaitakidi sisi ni mashia kusema mtume hakosei kwenye wasailu dawa hawa. Ina maana ukisema mtume anakosea kwenye wasailu dawa, wewe ndo sunni. Sasa sisi tunawaambia kusema mtume anakosea kwenye wasailu dawa sio tu mambo ya usuni na nini, ni ukafiri maneno hayo. Ni kufuru kusema maneno hayo. Umeelewana? Yani hili msikie kutoka kwenye vinywa vya mashehe wa kihajawira.
Nabii Musa alayhi salatu wassalam, yeye kadhalik, Nabii Musa alimpiga kijana wa Kijipti ngumi akamuua. Je, ile kumuua yule kijana wa Kijipti ilikuwa ni sawabu, ni amepatia?
Hawa ndo mashehe wa kihajawira. Umemuelewa jamaa? Na maana kupiga ngumi ni wasailu dawa jamani. Yaani Mtume salama alipoenda akamwambia mke wake, mimi sili tena asali, wasailu dawa hiyo. Yaani hawaelewi. Afu tukiwaambia hawaelewi, wanatuambia maneno ya kejeli kama haya. Hawa jamaa hebu sikilizeni, mimi nataka muwe mashahidi katika hili. Tunamalizia.
Kama kutakuwa kuna haja mimi nikakunukulia vizuri kauli za Sheikh Islam Ibn Taymiyyah na kauli nyingi sana akizungumzia masuala haya. Kadhalika hata kauli hii ya lajna, hii kauli ya lajna ningeenda kuichukua kama nitafika nyumbani nikachukua kwenye maktaba nikusomee ilivyokuwa wazi vizuri alivyozungumzia kuhusiana na masala ya manabii wa Allah tabaraka wa taala katika khata au Mtume sallallahu alayhi wasallam kukosea katika wasaili dawa.
Amesema Sheikh Islam Ibn Taymiyyah na kauli nyingi sana tunazitaka hizo za kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekosea katika wasaili dawa, tunazitaka hizo. Wake anapambana tusitumie dawa, tutumie wasaili kwa sababu ndo lafudhi aliyotumia Yahya al-Hajuri. Tunazitaka fatwa hizo.
Na kuna masala hapa ambayo yameyachanganya pia. Kuna wasaili dawa, zile njia za ufikishaji, sio kile chenye kufikishwa, sio tablighi kama ilivyo maneno. Tunaona hapa Abu Hatim amekwepa kwepa kwenye tablighi, atuambie basi tablighi sio dawa.
Yaani mimi niliposema maana Abu Hatim kweli alifanya ujanja, aliruka ile neno al-balagh, ndio? Kwenye maneno yake hakutaja yale maneno. Na Sheikh Fauzani maneno yake yapo, lile neno lipo, min nahiyati alwahyi walbalagh. Nikasema Abdallah hapa kafanya ujanja, katoa ili neno kwa sababu ni neno muhimu na ndio wanapojifichia wao kumkosoa mtume kwenye albalagh. Sasa huyu sijui angesikiliza vizuri angeenda angeelewa. Hebu msikilizeni kwanza.
Sheikh Yahya hajasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekosea katika tablighi, hajasema hivyo, na ndio maana akaambiwa kwamba hizi wasaili, hii kalima, hii neno wasaili dawa, hii wasaili hii ni misemo ambayo wameiweka, wanaitumia wanazuoni kudama.
Kudamaa, ha? Wanazuoni kudamaa wa zamani. Makarati alisemaje? Wasailu dawa ni ya wa sasa hivi. Wa zamani walikuwa wanatumia ijtihadi. Sasa nani muongo zaidi kati ya huyu? Kuna hii shubha ambayo wanaweka kwa watu kusema wasailu da'wa kwa Mtume sallallahu tawqifia na tawfiqia, kuhararisha, kuhalalisha uharamia wao, kuhalalisha uharamia wao, kumkosoa Mtume sallallahu kwenye da'wa, kwenye wasailu da'wa.
Wasaili dawa kuna tawqifia, kadhalika kuna tawfiqia. Tawqifia ni ile ambayo amezungumza Mtume alayhi salatu wasalam bijtihad minhu, amefanya ijtihada yeye mwenyewe, jitahidi, baadaye wahi unakuja kumsawidisha. Wahi ukija ukamsawidisha, inakuwa ni tawfiqia. Kazungumza jambo, ima kauliza swali, akatoa fatwa, akajibu, Baadaye wahi unakuja unamuwafikisha kwamba hapa ni sawasawa, hii inabakia hivyo, ni wahi moja kwa moja.
Tunawataka salafu pia kwenye hilo. Kauli ni fupi tu. Aliyogawanya wasailu dawa ya mtume kwamba kuna tawqifia na tawfiqia. Yaani ni dawa ipi ya mtume salama anafanya bila amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeelewana? Ni ipi dawa ipi aliyofanya mtume bila amri ya Allah? Niliwasomea kwenye mhadhara uliopita kuhusiana na itikadi yetu sisi. Jambo lingine niwasikilizishe fatwa ya Sheikh Saleh Al-Fauzan aliyeulizwa kuhusiana na je, mtume salama anakosea katika wasaili, mwenye kusema. Huyu alisema Sheikh Fauzani hajaulizwa swali hilo. Yeye ameulizwa kwenye dawa, sio? Sheikh Fauzani ameulizwa maswali yote. Ameulizwa na akajibu vizuri tu. Sikilizeni maneno ya Sheikh Saleh Al-Fauzani hafidhahullah ta'ala.
أحسن الله إليكم سماحة الوالد. يقول السائل: ما حكم من يقول بأن السنة معظمها وحي، ويقول بأن النبي صلى الله عليه وسلم أخطأ في وسائل الدعوة فصوبه ربه وأدبه؟
Umesikia hilo swali? Anaulizwa nini hukumu ya mwenye kusema, akataja swali la kwanza. Swali la pili, mwenye kusema anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam akhtaa fi wasaili da'wa. Swali liko wazi kabisa. Huyu anasema hakuna swali kama hilo kwa Sheikh Fauzani, hakuna.
Sauti hii ya kwanza Sheikh Fauzan haijataja wasila, wasail dawa. Sauti hii ya kwanza Sheikh Fauzan haijataja wasila, wasail dawa. Sauti hii ya kwanza Sheikh Fauzan haijataja wasila, wasail dawa.
Sheikh Fauzani ameulizwa tu mambo ya da'wa ila Allah, hajaulizwa habari ya wasailu da'wa, na Hajuri amemkosoa mtume kwenye wasailu da'wa.
أحسن الله إليكم سماحة الوالد. يقول السائل: ما حكم من يقول بأن السنة معظمها وحي، ويقول بأن النبي صلى الله عليه وسلم أخطأ في وسائل الدعوة فصوبه ربه وأدبه، ويقول بأن النبي صلى الله عليه وسلم فمن دونه لا يقبل قوله إلا بحجة سائغة، فما حكم هذا القول والدراسة على هذا الشخص؟
هذا كلام قبيح، كلام سيء، ولا يجوز سماعه والسكوت عليه، ولا يجوز سماعه والسكوت عليه، تنقص للرسول صلى الله عليه وسلم. الله جل وعلا قال فيه: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. وهذا يخطي الرسول صلى الله عليه وسلم في أمور الدين وأمور الشرع وحي من الله. أما أمور الدنيا الرسول يستشير أصحابه في أمور الدنيا، أليس كذلك؟ في أمور الدنيا يستشير أصحابه، وأما أمور الشرع هذه توقيفية، وحي من الله جل وعلا، لا وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. نعم.
Mmemsikia Sheikh Saleh Al-Fauzani? Swali liko wazi. Nini hukumu ya mwenye kusema Mtume salama anakosea katika wasailu da'wa? Akasema haya maneno kabihi, mabaya sana, kalamu sayyi, maneno mabaya, fala yajuzu sama'uhu wasukutu alayhi, haifai kuyasikiliza na kuyanyamazia. Akasema tanaqusu lirrasuli sallallahu alaihi wasallam, huku ni kumkosoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema ma yantiqu anil hawa, na wewe unasema Mtume anakosea. Anasema hii si sawa. Tumeelewana eh? Haya maneno ya Sheikh Fauzani maana yake dawa ya mtume wa Allah, dawa ya mtume sallama ni wahi. Yani mtume hakuna mahali anakurupuka tu analingania watu bila ya amri ya Allah, hapana, hakuna. Tofauti na wanavyosema mahajawira. Kwa ni si kweli. Tunataka kumthibitishia huyu Abu Khatib kwamba yeye ni muongo. Si kweli Sheikh Fauzani hajaulizwa swali hilo, kaulizwa. Maswali haya wasomeeni watu wenu, wasikilizisheni watu wenu kama hivi ninavyowasikilizisha Waislamu. Watu wasikilizishwe, watafsiriwe, sio? Sikilizisheni watu alafu watafsirieni, alafu msiondoe maneno. Hivyo hivyo Sheikh hapa kaulizwa hivi, kajibu hivi, alafu wanafunzi wabaki akili kichwani kwao. Muone kama watabaki hapo wanafunzi, watawakimbia kwa sababu wataona hawa ni Kristo Waislamu, watashangaa kwa sababu si sawa yani kumkosoa Mtume salama kwenye dawa ila Allah. Ameuliza je, huko tumefika, tukifika huko ni mbali sana huko. Sheikh Fauzani aliulizwa, je, nini hukumu ya mwenye kusema mtume amekosea pale alipomkunjia uso yule ama? Fauzani akasema, Sheikh hafidhahullah ta'ala akasema sidhani kama kuna Muislamu anasema maneno haya.
أحسن الله إليكم سماحة الوالد. يقول السائل: ما حكم قول بعض الناس إن النبي صلى الله عليه وسلم قد أخطأ حين عبس في وجه الأعمى؟ قد أخطأ حين عبس في وجه الأعمى.
ما أظن مسلم بيقول هالكلام هذا، الرسول أخطأ، ما أظن مسلم يقول هذا الكلام. الرسول صلى الله عليه وسلم لما أنه أراد أن يعزل الضعفاء عن مجالس أشراف قريش، قصده الدعوة إلى الله، يستميل هؤلاء الأشراف، الله نهاه عن ذلك، الله نهاه عن ذلك، وقال له: ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه، ولا يريدون وجهه، ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين. الرسول ما طردهم، ولكنه أراد أن يجعل لهم مجلس ولهؤلاء مجلس، ولا ما طردهم عليه الصلاة والسلام، فالله نهاه عن ذلك. فاللي يقول أن الرسول أخطأ أو أن الرسول رد الأعمى وقرب، حتى أن واحد من فساق الأدباء لما جاء إلى بعض الملوك واستقبله وهو أعمى، واحد أعمى من الأدباء المشهورين المعاصرين، لما جاء إلى أحد الملوك واستقبله وبش به قال: أنت خير من محمد، أنت بششت بالأعمى ومحمد عبس في وجه الأعمى. نسأل الله العافية. نعم.
Sidhani kama kuna Muislamu anasema maneno haya. Kwa hiyo sisi tunawaambia mahajawira hivyo hivyo. Alafu sasa sherehe yake, maelezo yake yanahitajia wakae darasani ndio wataelewa. Hakuna Muislamu mwenye kukurupuka tu tumekosea kadhaa, la, hakuna Muislamu mwenye kusema maneno hayo. Maneno hayo hayatoki kwa Uislamu. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nimeona nimjibu huyu jamaa, nimjibu japo simjui, lakini kwa amana ya ilmu lazima tumjibu, tusidharau. Anaweza akapoteza watu huyu. Umeelewana? Na alhamdulillah sisi tumerududi zetu ziko wazi na watu wanazisikiliza wanaelewa. Tunamshukuru Allah katika hilo. Na mahajawi wamerudi nyuma. Sasa hivi wanaanza kulinganiana chini chini kama makadiani. Sheikh Abdul Fadhil Allah muhifadhi ana maneno anasema mahajawira dawa yao kama ya makadiani. Ni kweli kama ya makadiani. Wako vile vile. Yaani wale wale ndo wale wale yani. Sana sana watu wanawaponyoka na kuwakimbia kwa sababu ya zile dawa zao na nini. Kwa sisi dawa yetu iko wazi, tunazungumza kwa wazi kabisa. Tunamtetea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunatetea dini yetu ya Uislamu. Siku wataacha kujinasibisha na Uislamu, tutaachana nao. Siku wataacha kunasibisha, nikasema kama huyu mtume akasema jamani, huyo mtume wetu, mtume wenu si wetu, tunaachana nao. Tunajua kumbe labda pengine mtume wao huko Ghulam Mirza watajua wenyewe na mtume wao, lakini Mtume Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib al-Qurashi tutamtetea mtume sallallahu alaihi wasallam, na tunaitakidi ni faradhi kwetu, ni faradhi, sio mimi tu, mpaka nyie. Usisimame mbele yako asimame Hajawira anasema mtume amekosea, huna la kumjibu, utakuwa wewe ni mtu mpumbavu pia na wewe. Mtekano mjibu, mwambie wapi mtume amekosea. Hapa sawa tawala, ndio wasailu dawa hiyo. Mwanachuoni gani kasema hayo? Anakukimbia. Ndio mwisho wa mahajawira hapo, wanakukimbia. Ndio wanaingia huku, mara anatokea huku, mara oh. Kwa hiyo sisi tunasubiria majibu ya maswali yetu. Haya maswali ni muhimu. Huyo khatibu Abu Khatibu huyo akija kizungumza ajue kwamba kuna maswali yake pia. Atuletee fatawa za wanachuoni zinazoafikiana na Yahya al-Hajuri kwamba mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amekosea katika wasaili dawa. Tunahitaji fatawa hizo. Umeelewana? Barakallahu fikum. Kuna mtu ana swali? Au kuna mtu ana shubha mpya katika shubha za mahajawira? Yaani maana yake hawana la kujibu. Hata tukiwapa miaka 1000 hawawezi kujibu maswali haya. Na ndio maana tuliwafuata wakakimbia. Hawawezi kujibu. Kwa hiyo ni tahadi kwao. Allahu a'lam. Kuna shubha mpya jamani katika shubha za mahajawira? Lajna daima, lajna ni jopo, ni kamati ya, kuna kitu hayat kibari ulama na kuna kitu lajna daima wal iftah. Ni kamati ya fatwa ya kudumu ya maulama wa Saudi Arabia.
Serikali ile serikali ya Kiislamu, Allah ihifadhi. Wale wafalme kuna maulamaa ambao wamewaweka, wanaitwa adhu hay'at kibari ulama, jopo la maulama wakubwa wa Saudi Arabia, wanateuliwa wale kwa sababu ya kumsaidia mfalme. Ikizuka masala ya kidini, wenyewe wanapelekewa wayatolee hukumu ya kisheria, kwa sababu wale wafalme si maulama. Huwezi mfananisha mfalme na mufti katika ilmu ya dini, umeelewana? Sasa wamewaweka wale maulama kwa ajili ya kutatua mambo hayo. Na ile lajna daima katika wale adhu hay'at kibari ulama, kuna kamati ambayo imeteuliwa na mufti kwa ajili ya fatawa. Tumeelewana eh? Kitokea masala yamezuka, wanakusanywa wale maulama ambayo kiongozi wao ni mufti wa Mamlakatul Arabia Saudia. Kwa sasa hivi ni Saleh bin Abdul Aziz Ali Sheikh. Hapana, Abdul Aziz Ali Sheikh, sio Saleh. Mufti Abdul Aziz Ali Sheikh. Yule ndo rais wa lajina hile. Wanapelekewa maswali, wanatoa fatwa. Kwa ni maulama wengi katika maulama wa Ahlus Sunnah wal Jamaa. Wakikusanyika katika jambo lao, katika rai yao, wakiafikiana, inakuwa na nguvu bila shaka. Na ni katika marejeo pia mambo yanawazi, mambo yanaozuka. Mfano mambo yalivyotokea corona, si sawa watu wakurupuke tu, la, mambo yapelekwe kwa maulama na walipelekewa pia. Chanjo, tuchanje au tusichanje, wamepelekewa maulama wakatoa fatwa, chanjeni. Mfahamu eh? Ile ni kamati ya maulama, fatwa ya kudumu. Alafu hiyo kamati hiyo Lajna Daima, Yahya al-Hajuri, kuna risala moja niliisoma, aliulizwa kuhusiana na hiyo fatawa za Lajna kusoma, akasema bora mtu usome Fathul Bari kuliko usome fatawa za Lajna Daima. Ipo, niliona kuna risala imeandikwa thumma adhana muadhinun ayyatuha al-iru innakum lasariqun. Ameulizwa kuhusiana na Jamia al-Islamia, akasema Jamia Hizbia, yani Jamia al-Islamia ni jamia ya kihizbi, sio ya kisalafi. Umeelewana? Fatwa za Lajna Daima kuliko ukae usome fatwa za Lajna, bora usome Fathul Bari. Hajuri huyo. Ndio maana ni ana elimu sana kuliko wale maulama wa Lajna. Sasa leo piga debe ndo wanatumia fatwa za Lajna kumtetea huyo Hajuri. Jamani, hajakosea. Hata Lajna wanasema hawa si kama vile, si bora usome Fathul Bari kuliko hawa, kwa maneno ya Hajuri, sio? Ipo hiyo kitabu risala thumma adhana muadhinun ayyatuha al-iru innakum lasariqun. Nakumbuka hilo jina la kitabu, mtunzi simkumbuki. Amekusanya fatwa za Hajuri za kichefuchefu mbaya kweli kweli, za kuonesha uhadadia wake kwenye hicho kitabu. Fatwa za kishenzi tu. Chapa Jamia al-Islamia, Lajna. Yani ndio hivyo, hana adabu kama ambavyo hao hawana adabu. Ndivyo na shekhe wao hivyo hivyo hana adabu, kuanzia kwa mtume mpaka kwa maulama. Sasa sisi tutawanyoosha insha Allah maadamu tuko hai. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu ta'ala a'lam.